Mambo, uko poa?
Safi. Yeah, niko poa.
Kwa majina unaitwa nani kwanza, tufahamishe kwa watu ambao hawakufahamu.
Naitwa Omidol.
Inaonekana umetumia muda mrefu sana kujiandaa kwa hii show. Umetumia muda gani?
Zaidi ya mwezi.
Zaidi ya mwezi.
Yes.
Utofauti ulionao na watu wengine wote ambao wako humu ndani ni pamoja na urefu wa nywele zako. Ni muda gani umetumia kuzitengeneza kwanza hizi nywele?
Nimetumia wiki 2.
Wiki mbili.
Yes.
Watu wamekaa wanazisuka. Tuna watu wangapi walikuwa wanasuka?
Alikuwa ni mtu mmoja na nilimchukua kutoka nje, kwa hiyo alikaa zaidi hata wiki 2 hoteli kwa ajili ya kunisuka, na tulikuwa tunatumia usiku na mchana.
Kabla hatujafika kwenye bei ya nywele, kwanza nihitajie gharama za muhusika ambaye amehusika kusuka nywele zako na ametokea nchi gani?
Ametokea nchi za nje na sio hela nyingi sana. Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 2.
Hizo ni kumlipa msusi, bado gharama za nywele.
Yeah.
Gharama za nywele ni shilingi ngapi?
Ukichanganya ni kama milioni 5, na kwa jinsi nilivyovaa ni kama milioni 10.
Yaani usiku wa sasa hivi nazungumza na mtu ambaye amevaa kuanzia muonekano wa nywele mpaka mavazi milioni 10.
Yeah, ni kama milioni 10, ni hela ndogo tu.
Hela ndogo.
Yes.
I say, so poa. Tuanze kuhesabu moja moja kuanzia kwenye koti mpaka chini afu tuje kwenye nywele sasa. Tuanze na koti.
Koti nilimchukua mtu kutoka Zimbabwe na ndo alikuja kunitengenezea koti. Yes. Kwa hiyo ukichanganya nywele, koti nilivyovaa ni kama milioni 10 tu.
Huu ni usiku mmoja tu.
Yeah, ndo hivyo.
Umechukua ST ya mtu hapo umeivaa.
Hamna kawaida.
Ozumi mwenzako simba la kufugwa ozu vya chaku vitanifuja.
Oh, na shilingi mwenzako mzao wa Unguja. Oh, kwetu vitu laini sitoibuja.
Wanamoyo mmeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa waganga.
Mbona bado na presha sashuka na kupanda tena deka weshaukwa si matamba.
Oh, unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini. Hey!
Wanasubiri,
Unasubiri tuachane,
oh,
watangoja, wanasubiri tuachane. Oh, vuteni viti mkae, be msubiri.
wanasema sura umeniona,
Ni kweli ila inawahusu nini?
oh, nipende na nichume, wanasema
Ni kweli ila wanasema wewe ni kicheche,
basi ni kweli, ila inawahusu nini?
we nichezee mimi wako wote,
Kweli ila inawahusu nini?
wanasubiri niachike. Niko pale. Thank you so much. Wanasema eti irudiwe Juma Lokole.
Eti rudie gani wanaiomba tena.
Tunaimba wote, si ndio? 1, 2.
Dar es Salaam sema wo, sema eh, sema wo, eh, sema oh oh oh, eh eh eh, yani oh oh oh,
Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Bibi Amina, dua zimeitikiwa, hashtuti nije kupa mali yako.
Wanasubiri tuachane, tangoja.
Tasubiri sana,
Wanasubiri tuachane.
tasubiri sana, tasubiri,
Oh, vuteni kiti mkae.
subiri.
Wanasema eti na kuroga,
Ni kweli ila inawahusu nini?
unipendi na kuchuna.
Kweli ila inakuhusu nini?
Mnaosema yeye ni kicheche,
Ni kweli ila inawahusu nini?
unichezea kesho uniache.
Na ni kweli ila inawahusu nini?
Hey, hey, hey. Acheni anasa, acheni fuska, mapepo ya watoke 2023. Lakini nilipata nafasi nzuri ya kushirikiana na kaka yangu kwenye project kubwa sana zilizotoka mwaka huu. Nadhani mtakuwa mnaijua sana. Wimbo mmeupokea vizuri sana. Kakaangu Juma Jux, popote ulipo.
Ladies and gentlemen, give it up to the beautiful Zuchu. Mtoto mdogo lakini mambo yake mazito, anaitikisa industry. Principle yake akitoa nyimbo, eka nyimbo yako ndani, maana haitosikika. Hiyo principle namba moja ya Bizura. Sasa mengine sehemu zingine siwezi kuyasema kwa sababu sio mahala pake hapa, na siyajui, simaanishi kama nayajua mimi.